Babu man haqqaqa at-tauhid. Iqra.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال: والذين هم بربهم لا يشركون. عن حسين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال: فما صنعت؟ قلت: ارتقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي رحمه الله تعالى. قال: وما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب رضي الله عنه أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمى. قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000، ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن رضي الله عنه فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Huu ni mlango wa yule mwenye kuihakikisha tauhid ataingia peponi basi na hisabu. Hapa almuallif rahimahullah ametuletea mlango mwingine, nao ni mlango sasa wa kuithibitisha hiyo tauhid, kwa sababu tahqiqu tauhid maana yake ni a'la min maana asli tauhid. Kuithibitisha ile tauhid ikawa sasa iko katika nafsi yako na unaifanyia kazi, ni kinyume au ni zaidi ya ile asli ya tauhidi, kwamba huyu ni muwahidi tu anampwekesha Allah. Lakini sasa huyu anaithibitisha ile tauhid kwa kufanya amal kwa mujibu wa tauhidi alionayo katika moyo wake. Sasa mlango huu utamzungumzia mtu huyu, na kwamba mtu huyu aliyefikia daraja ya kuithibitisha hii tauhid ataingia peponi pasi na hisabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hisabu siku ya kiyama, kwamba watu watahesabiwa. Waman nuqisha bilhisab udhib, yoyote atakayejadiliwa katika hisabu ataadhibiwa. Na hili hapa tuambie hili na hili. Lakini kuna wengine watafanyiwa ardh, hisabu zao itakuwa ni nyepesi, ataonyeshwa tu, ulifanya hivi tukakusamehe, ulifanya hivi tukakusamehe, uliona hili tukakusamehe, ulifanya tauba katika hili tukakusamehe, basi nenda peponi. Lakini baada ya kuwa ameshaonyeshwa kila kitu, hawa ndio wale watakaohesabiwa hesabu nyepesi. Lakini kuna wale watakaofanywa ukaguzi wa mahesabu. Ukikaguliwa ujue umeangamia, nasallallahu alafia wassalam. Sasa kuna watu wao hawatakaguliwa kabisa, wakija pita pita, nendeni nyinyi, nendeni. Yadkhuluna aljanna bighairi hisab, wataingia katika pepo pasi na hisabu yoyote. Unafahamu?
Nasallallahu ta'ala yaj'alana minhum. Naomba Allah tujalie na sisi tuwe katika hao. Na fadhila za Allah ni kubwa, kwa sababu hadithi imekuja kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'adani rabbi an yadkhula aljannata min ummati 70,000 bighairi hisab. Mola wangu mimi ameniahidi kwamba katika umati wangu watapatikana watu 70,000 watakaoingia peponi pasi na hisabu. Nafikiri umma wa Muhammad kutoka wakati wake mpaka kiyama wote ni umma wa Muhammad. Kuna watu 70,000 watakaoingia peponi pasi na hisabu, wala adhab wala iqab, pasi na hisabu wala adhab. Lakini maa kulli alfin, pamoja na kila alfu moja, kila elfu 70,000. Kuna 70,000 nyingine. Kwa 70,000, kila elfu moja kuna 70,000 nyingine. Nadhani kuja kama milioni 4 na 90 ngapi hivi? Na laki 9 na 70,000, eh? Bilioni 4. Bado kwa umma ulivyotoka huko mpaka leo ni kidogo. Sawa? Nafasi bado ni ndogo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa thalatha hathayat, na kutakuwa na mikwepuo mitatu, yani Allah atakwapua basi jikundi alichota, na nyinyi pia nendeni. Ya kwanza hilo, na nyinyi pia mtachotwa tu na mikwepuo mitatu, min hathayati rabbi. Iko riwaya nyingine inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba mazidi, kwamba niongezee ya Rabbi, watakaoingia peponi bila hisabu niongezee ya Rabbi. Kwa hiyo Allah akampa ziada hiyo ya kwamba nitakuwa na kuapua sasa, mmesimama nachotwa kundi, nendeni peponi bure tu. Lakini watu wa aina gani? Hili ndio jambo kubwa la kuliangalia. Kweli ninapozungumza jambo hili ukawa wamenyana ili ujitetee kwa maslahi ya kidunia, kumbe wajiumiza akhira. Wewe sikiliza ni watu wa aina gani. Lakini ameanza hapa na kauli llahi ta'ala, sema wa qaulu llahi ta'ala inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Ikisema umma ni qudwa wa imaman wa mualliman lilkhair. Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Qanitan lillah, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Hanifan, ni mwenye kumili kuelekea kwa Allah na kuachana na shirki. Hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na shirki na kuachana na kufuru na kushikamana na Uislamu. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Faraka almushrikin bilqalbi wallisani walbadan, kwa moyo na kwa ulimi na mwili, alikuwa yuko mbali na washirikina, alikuwa akiwachukia. Waqala ta'ala walladhina hum birabbihim la yushrikun, katika sifa za watu wema Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja akasema, na wale ambao hawamshirikishi Mola wao, hawamshirikishi Mola wao. Kisha akaitaja hadithi an Husayn bin Abdurrahman, Husayn bin Abdurrahman as-Sulami al-Harithi, tabi'iyun min tabi'i at-tabi'in, katika wanafunzi wa tabi'ina. Huyu amefariki mwaka 136 Hijiria akiwa na miaka 93. Husayn bin Abdurrahman anaelezea, anasema qala kuntu inda Sa'id bin Jubair, nilikuwa mimi mbele za Sa'id au kwa Sa'id bin Jubair, mmoja katika tabi'in wakubwa kabisa, Sa'id bin Jubair, na huyo aliuawa na Hajjaj bin Yusuf. Sa'id bin Jubair faqala, akasema Husayn, akasema Sa'id, ayyukum ra'a al-kawkaba alladhi inqadda al-bariha, ni nani miongoni mwenu, ayyukum, ni nani katika nyinyi, raa al-kawkaba, aliyeiona nyota, inqadda al-bariha, iliyoanguka jana usiku, sakata al-lailata al-madhiya, kwa sababu al-bariha ni aqrabu laylat madat, ni ule usiku wa karibu uliopita tu al-bariha. Sawa. Ni nani aliyeiona nyota iliyoanguka jana usiku, usiku uliopita? Anauliza Said. Ha?
Faqultu ana, nikamwambia ni mimi nimeiona usiku, mimi nimeona ile jinyota lililoanguka. Thumma qultu, kisha nikamwambia amma inni lam akun fi salah, ama mimi sikuwa katika swala. Yani usiku huo wakati nyota ikianguka nimeiona, usije kadhani kwamba nilikuwa na swali, sikuwa kwenye swala. Dhakara dhalika hatta la yudhanna annahu kana yaqumu al-layla, amelitaja hili ili asije kadhaniwa kwamba alikuwa anasimama usiku, annahu fi taa, na kwamba alikuwa katika taa, wa huwa laysa kadhalika, ikawa anaisifu nafsi yake, au yudhannu bihi khair, akawa anadhaniwa khairi, wa huwa lam yaqum bihi, na khairi ambayo hakuifanya. Kwa huwa min tamami al-ikhlas, na jambo hilo ni katika utimilifu wa ikhlas wa kamalihi, kwa sababu mtu anaweza kuzungumza maneno, jana usiku nilipoamka, kumbe aliamka kwenda chooni. Watu wakasema mashallah, afanye ibada kweli kweli, kaamka usiku. Kwa hiyo anazungumza maneno ya kutaka ya kuviviza watu, kujionyesha kwamba yeye ni mutaabid. Basi usiku nilipoamka bwana nasikia hivi na hivi, kumbe kaamka kwenda chooni. Sasa maneno yake yanaonyesha kama vile kaamka kuswali. Sasa huyu bwana akasema mimi usiku nilikuwa macho, lakini nilikuwa siko kwenye swala. Ilikuwaje? Walakini ludightu, lakini mimi niliumwa na mdudu. Adhani hayawanun dhu summin, kwa maana amening'ata mimi, ameniuma mimi mdudu mwenye sumu. Ndio maana alladhu adhu alhayy wal aqrab walas'u hayawanin dhi sum, ndio inaitwa alladhu. Kwa ladaghani walakini ludightu, lakini mimi niligongwa, niliumwa na mdudu. Qala fama sana'at, akasema Said, akauliza ulifanya nini? Qultu irtaqaitu, nikamwambia nilifanya ruqya. Talabtu man yaqra'u alayya, irtaqaitu, niliomba kufanyiwa ruqya. Irtaqaitu ay talabtu man yaqra'u alayya bilquran au bilad'iyati as-sahiha al-ma'thura, niliomba kufanyiwa ruqya. Katika riwaya Muslim imekuja istarqaitu, nimeomba kufanyiwa ruqya. Qala fama hamalaka ala dhalik, akasema, akamuuliza ni jambo gani lililokupelekea kwenye hilo, jambo gani lililokupelekea kwenye kufanya hilo la kuomba ruqya. Qultu hadithun hadathanahu ash-Sha'bi, nikamwambia ni ile hadithi aliyotusimulia ash-Sha'bi. Ipo hadithi ametusimulia Amir ibn Sharahil al-Hamdani, ametusimulia hadithi hiyo Amir ibn Sharahil al-Hamdani. Huyu bwana alizaliwa katika wakati wa khilafa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na akafariki mwaka 103 Hijiria. Kwa anasema kuna hadithi ametusimulia Shabi. Qala wama hadathakum, akauliza Said, huyu Shabi amewasimulia nini? Qultu hadathana an Buraida ibn al-Husayb, nikamwambia ametusimulia sisi hadithi kutoka kwa Buraida ibn al-Husayb ibn al-Harith al-Aslami, sahabiyun shahir, amefariki mwaka 63. Buraida ni sahaba alifariki mwaka 63. Hadathana an Buraida ibn al-Husayb, ametusimulia kutoka kwa Buraida ibn al-Husayb annahu qala, kwamba Buraida amesema la ruqyata illa min ainin au humatin, hakuna ruqya, hakuna matabano yenye manfaa isipokuwa kwa sababu ya kijicho na kwa sababu ya sumu ya mdudu. Hapa hadithi itakuwa ina maana mbili karibu au mbili au zaidi tofauti. Kwanza, inawezekana ikawa ni kufunga suala la ruqya, kwamba ruqya haifai isipokuwa katika mambo hayo mawili tu. Lakini maana nyingine ni kwamba haya ni katika mambo ambayo hutangulizwa mwanzo, katika mambo ambayo hutangulizwa mwanzo inaweza kupewa kipaumbele. Basi katika mambo ambayo yanapewa kipaumbele katika ruqya ni suala la mtu kupatwa na aini, kijicho, au kupatwa na sumu, kugongwa na mdudu ikawa imeingia sumu, kama sumu ya akrab, yani nge, au sumu ya nyoka. Atafanyiwa ruqya kwa kuumwa na mdudu.
Basi hakuna ruqya yenye manufaa isipokuwa hiyo. Kwa hiyo hapa muradi wake ni bayanu al-awlawiyya. Hadithi ikaendelea, qal qad ahsana man intaha ila ma sami'. Akasema Saidi kumwambia Hussein bin Abdurrahman, atakuwa amefanya vizuri yule aliyekomelea kwenye lile alilolisikia. Wewe umeelezea ulichokisikia, kwa hiyo umeelezea kwa kadiri ya elimu yako, kwa sababu umemsikia Said bin Jubair amekusimulia wewe, kwa hiyo ukabaki pale pale kwenye kile ulichokipata katika ilmu, hukutaka kujitia ujuzi wa mambo mengine, lakini mimi nitakupa ilmu nyingine. Walakin hadathana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini sisi ametusimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma hadithi nyingine ambayo ni kinyume na hivyo unavyosema wewe. Hayo masala ya kuomba ruqya hayo sisi tumesimuliwa na Abdullah ibn Abbas as-sahabi al-jalil ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Ametusimulia nini? Ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, uridat alayya al-umam. Siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilionyeshwa mimi nyumati, ummati za mitume mbalimbali. Huu ni umma wa nabii fulani, na huu ni umma wa nabii fulani, huu ni umma wa nabii Hud, huu umma wa nabii Saleh, huu ni umma wa Shuaib, huu ni umma labda umma wa Ibrahim na Lut na Shuaib na wengineo, umma wa Musa, umam wa mitume mbalimbali waliotajwa kwenye Qur'an ambao hawakutajwa. Lakini uridat alayya al-umam faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahb, nikamuona mtume yupo pamoja naye kikundi kidogo. Kuna nabii ana adadun minan nasi duna al-ashara, inaitwa rahat, ana kikundi cha watu ambacho kiko chini ya watu 10. Imesema rahat kama alivyofasiri mwenye Nihaya fi Gharib al-Hadith al-Imam Ibn al-Athir kwamba rahat ni adadun minan nasi duna al-ashara, 9 kwenda chini. Kwa hiyo kuna mtume amelingania watu, kapata watu wake 9 8 tu, watu kidogo rahat. Wanabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulan, na nimemuona mtume na hali ya kuwa pamoja naye mtu mmoja na watu wawili. Huyo na mtu mmoja, tukalingania jamaa wake wote, jamaa zake, ukoo au kabila au taifa, wote wamemkataa, kakubali mtu mmoja. Mwingine kapata watu wawili. Na nimemuona mtume au nimeonyeshwa mtume na hali ya kuwa hana yeye pamoja naye mtu yeyote, yuko peke yake, kawalingania watu wote wamekataa. Dawa ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu ni nabii yuha ilaihi wa ursil, amelingania lakini pata watu walimkataa. Idh rufi'a li sawadun adhim, ghafla likanyanyuliwa kwangu kundi kubwa, ghafla likanyanyuliwa kwangu mimi kundi kubwa, yani dhahara li min ba'idin ashkhasun kathirun, likaonyeshwa kwangu mimi kutoka kwa sehemu ya mbali kundi kubwa. Nikaona kuna kundi kubwa, kuna weusi kule, kundi la watu. Fadhanantu annahum ummati, nikadhania kwamba wao ni umma wangu, kwa wale ni umma wangu wale. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa huyu unayemuona hapa ni Musa na kaumu yake, hawa ni watu wa Musa hawa. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ni katika manabii waliopata watu wengi, alikubalika kwa kaumu yake na watu wake aliowalingania. Alafu kuna manabii wengine walikuja kusimama kwenye nafasi yake wakaendeleza kile alichokuwa akikilingania, kwa sababu manabii baada kwa Bani Israeli ilikuwa kila akitoka nabii analetwa nabii mwingine. Faqila li hadha Musa wa qaumu fanadhartu fa idha sawadun adhim, nikatazama tena ghafla nikaliona kundi kubwa. Faqila li hadhihi ummatuk, nikaambiwa sasa huu ndio umati wako. Wa ma'ahum, na pamoja na hao watu hao unaowaona, 70,000, 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, watakaoingia peponi pasi na hisabu wala adhab, kwa maana hawataadhibiwa, hawatahesabiwa na wala hawataadhibiwa. Hadithi hii Taifafanua, lakini hadithi ni adhim. Thumma nahad fadakhala manzilahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama baada ya kusimulia hadithi hii, fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fa khadha an-nasu fi ulaika, wakaingilia watu kuwazungumzia watu hao. Fakhadha an-nasu fi ulaika, wakaingilia watu kuwazungumzia watu hao, ikawa wamekhtalifiana. Wengine wanasema hao itakuwa ni watu kadha, hao labda ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu kama anavyosema hapa. Faqala ba'dhum la fala'allahum alladhina sahibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakasema baadhi yao huenda hao ni wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokaa na Mtume kwa muda mrefu sallallahu alaihi wasallam, labda ni hao. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao nyingine, fala'allahum alladhina ulidu fil islam, huenda hao ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu ikawa hawajawahi kufanya shirki hata siku moja. Falam yushriku billahi shay'a, hawakumshirikisha Allah na kitu chochote. Wadhakaru ashiyaa, na wakataja mambo mengi. Watu wakawa wanajadiliana, wengine wasema hivi, wengine wasema vile. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa akhbaruhu, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamuelezea, ya Rasulullah, kuna watu wasema hivi, wengine wasema hivi kuhusu wale watu uliowazungumzia wewe. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akafafanua kwamba hao watu ni kina nani. Akasema humul ladhin la yastarqun, hao ndio wale watu ambao, hao ni wale watu ambao hawaombi kufanyiwa ruqya. Kweli alipatwa na kijicho, alipatwa na sihiri, alipatwa na mas min aljin, au ameumwa na mdudu, haombi ruqya. Kama ni ruqya atajifanyia mwenyewe. La yastarqun wala yaktawun, wala hawaombi kufanywa kuchomwa kwa moto. Katika matibabu kuna matibabu ya kai, kuchomwa kwa moto Wala yatatayarun, wala hawaoni nuksi kwa ndege. Kuna watu wao akikutana na kitu fulani nuksi, katoka nje mara ona paka apita mbele yake, atarudi ndani. Nini? Nuksi. Kitu cha kwanza amekutana nacho ni paka, nuksi. Safari hii itakuwa haifai. Kama ni njia atabadilisha njia, huku hakufai. Kuna mbwa akanipitia mbele yangu, au mbwa mweusi kapita, aona nuksi. Kafungua biashara asubuhi, au afungua tu, anakuja mtu wa kwanza mwanamke, nuksi. Itikadi hizi zilikuwemo katika hii miji. Mtu akifungua biashara chake, hata kama ni kijigenge au ana kijisusu chake cha samaki cha kuuza vijisamaki vya elfu na vifungu vya samaki, basi atakachokifanya atamtafuta mtoto wa kiume, njoo njoo njoo, shika hii shilingi 100 nunua hapa, pesa yake mwenyewe. Lakini awe alianza kununua kwake yeye ni mwanamme, kwa sababu akinunua mwanamke nuks, biashara itakufa. Apika vijiugali na maharage na mchicha, mtaji wa shilingi 20,000 au 15 au 30,000, basi pia aona kwamba akijaanza kununua mwanamke mwenzake nuks, nini aje mwanamme. Kwa hiyo yuko tayari kumpa pesa mwanamme aje, hata kama ni mtoto mdogo. Na wengine kama akikosa kabisa hata mtoto mchanga abebwe mgongoni na mwanamke. Labda hii hamjaona haya mambo, hamjasikia, lakini huko kwenu pia yapo. Kwa hiyo kuna masala ya tatayur. Kwa hiyo mwingine akitoka njiani, akitoka nyumbani kwake, akikutana na mwanamke au akikutana na kitu fulani, haendi tena safari hiyo. Nini? Nimeghairi safari, nuksi. Nimesikia bundi akilia, nuksi. Naona kwamba mtaa haufai, anaweza kuhama nyumba, akahama mtaa kwa sababu bundi kalia. Sasa kuna watu wa namna hiyo. Sasa hawa ambao wataingia peponi bila ya hisabu, wao hawana tabia ya kusikia, kuona ukorofi na kuona nuksi. La yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu wanategemea. Utaingia hapa, watatoka watu wangapi hapa? Kundi kubwa litaporomoka. Katika wale watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu, Zikitajwa sifa hizi, la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, kuna kundi kubwa la watu litaporomoka kwa sababu ndio maisha yao. Kwa hiyo ukitaka kuingia pale, ukiona kitu fulani, basi afadhali uingie kinyume nyume. Nuks. Allahu almusta'an, a'udhu billahi min dhalik. Lakini yote haya ni kwa sababu ya dhaifu tauhid, udhaifu wa tauhid katika nyoyo za watu. Faqama Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu, akasimama bwana mmoja akiitwa Ukasha, inasomwa kwa tashdidi ya kafu au takhfifu yake, Ukasha au Ukasha ibn Mihsan ibn Hirthan al-Asadi, akasimama. Kana min as-sabiqina lil-Islam, huyu bwana alikuwa katika watu waliotangulia kwenye Uislamu. Hajara wa shahida Badra wa qatala fiha واستشهد في قتال الردة مع خالد بن الوليد سنة 12. Bwana huyu alihudhuria mapigano mengi, lakini aliuawa katika vita vile vya kupigana na watu walioritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 12, akiwa katika jeshi pamoja na Khalid ibn al-Walid, akauawa Ukasha ibn Mihsan. Kwa hiyo akasimama Ukasha, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah anijalie mimi niwe katika hao 70,000. Qala anta minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni katika hao. Kwa hiyo kama kuna 70,000 ondosha moja, sawa, itakuwa ni elfu ngapi imebakia? Ha? 69,999 ndio waliobakia. Maana Ukasha kashachukua nafasi, ndio kundi lililobakia hilo. Thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine baada ya Ukasha bin Mihsan, akasimama mtu mwingine pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah anijalie kuwa mimi katika wao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabaqaka biha Ukasha, ameshakutangulia kwa hilo Ukasha, umetangulia, umechelewa. Sabaqaka biha Ukasha ila ihrazi hadhihi sifat au sabaqaka bisual, amekutangulia Ukasha, kwa hiyo nafasi hamna, pambana kwa njia nyingine sasa. Umefahamu? Maana ukisimama mwingine watu wataka pepo bwana, akisimama mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, alafu nafasi zingejana, kuna watu wanakuja huko mbeleni, hao watapata njia nyingine, kwa sababu kuna watu wabashiriwa pepo katika wasiokuwa hawa. Kwa hiyo hadithi ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo ni fadhlu salaf. Babu al-khawf min ash-shirk, huu ni mlango wa kuogopea shirki. Wa qaulu Allah azza wa jalla, kwa sababu kuna watu hawaogopi shirki, anaweza kufanya shirki wakati wote. Kuna mambo yakimkaza tu, basi wacha nijiibe kidogo, maana naona bwana sasa hapa utafanyaje sasa. Kwa hiyo haiogopi shirki, anaweza kuiingia wakati wowote. A'udhu billahi min. Mtu akifa mushriki anakwenda motoni milele jamaa, si jambo dogo, ni jambo la kuogopa sana. Sasa huu ni mlango wa kuogopa shirki. Nani mitume wa Allah na watu wema walikuwa wakiogopa shirki. Anasema Allah, wa qaulu Allah azza wa jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hatasamehe kushirikishwa na yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na atasamehe kilichokuwa chini ya hiyo shirki, liman yasha'u, kumsamehe anayemtaka. Ikiwa mtu atafanya dhambi haijafikia kiwango cha shirki akafa katika hali hiyo, Allah yuko tayari kumsamehe, atamsamehe kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala, inshaa afa anhu au ghafara lahu wa inshaa adhaba, iko tahta almashia. Lakini mtu amekufa mushrik billah, huyo hatasamehewa, hatasamehewa na Allah. Waqala al-Khalil alayhi salam, na amesema al-Khalil Ibrahim Alayhi salatu wassalam akimuomba Allah, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na wanangu kuabudu masanamu. Ya Rabbi, nakuomba. Yeye ni Khalilur Rahman, lakini pamoja na hivyo hakuiaminisha nafsi yake na shirki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na watoto wake wasiingie katika shirki. Sasa wewe wajiaminisha, mimi Muislamu bwana, kwani na shida gani bwana? Siwezi kufanya shirki. Kwa nini ujiaminishe? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala laila nahar akuepushe wewe na kizazi chako na ashirku billah, kwa sababu shirki ni jambo baya, na atakayeivaa ikamvaa shirki, atakayeingia kwenye shirki na akafa nayo, huyo anakwenda motoni milele, khalidan fiha, hatoki, na amali zake zote zitakuwa zimeporomoka. Aliswali, alifunga, alifanya kadha, amali zote zitakuwa kazivunja kwa sababu ya shirki aliyoifanya, waliyadhu billah. Wa fil hadith, na kuna katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Ahmad na wengineo inayosema akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, ninayoiogopea zaidi, akhwafu, na inaogopesha zaidi ya kile ninachokiogopea juu yenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Akhwafu ma akhafu, chenye kuogopesha zaidi katika kile ninachokiogopa, alaikum, juu yenu, ashirku al-asghar, ni ile shirki ndogo. Fasuila anhu, akaulizwa kuhusu hiyo shirki ndogo ni ipi? Faqala riyau, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ria. Ria nao pia ni sehemu ya shirki, wafanya ibada kwa ajili ya kutaka kuwaonyesha watu, ni shirki ndogo hiyo, kwa sababu shirki yanqasimu ila akbar wa asghar. Shirkun akbar ni ile ambayo mtu anamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au anampa khasais za Allah asiyekuwa Allah, yale mambo yanayomhusu Allah akayapeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ashirku al-asghar ni riya, na tofauti yake ni kwamba ashirku al-akbar inayaporomosha matendo yote unayofanya katika amali, ama shirku ndogo italiporomosha lile ulilofanya katika ria. Ukifanya shirki kubwa, zile amali zako zote ulizozifanya miaka yote mpaka hapo ulipofika na umri wa miaka 80 au 90, zote zimeporomoka. Lakini shirku al-asghar, labda umeswali swala zako nyingi, lakini hii moja umeiswali kwa ria, hii imeporomoka. Ndio tofauti baina shirku al-akbar wal asghar. Kadhalika shirku al-akbar yukhalladu sahibuhu fi an-nar, mtu mwenye kufanya shirki kubwa atakaa motoni milele, lakini shirku al-asghar haiwajibishi kuingia motoni, shirki ndogo. Na shirku al-akbar inamtoa mtu katika dini, katika Uislamu, lakini shirku al-asghar haimtoi mtu katika Uislamu. Wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Rawahu al-Bukhari. Man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, yad'u lillahi niddan, yani yad'u niddan lillah, anamuomba. Man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Man mata wa huwa yad'u, ay man wafathu al-maniyya wa huwa waqin fi ibadati ghairi Allah, yeyote ambaye yatamdiriki yeye mauti na hali ya kuwa ni mwenye kuingia katika ibada ya asiyekuwa Allah, wa huwa yad'u ay ya'budu min duni Allah. Wad-du'a yutlaqu fi an-nusus ash-shar'iyya ala al-ibada, dua hutajwa katika nusus za sheria kwa maana ya ibada al-mahdha, wa ala al-mas'ala, na pia juu ya mas'ala, min duni Allah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Min duni Allah imekuja pia min duni Allah ma'a Allah.
Naabudu pamoja na Allah, sawa eh? Niddan, akawa naabudu, anamfanya Allah kuwa ana mfano. Dakhala an-nara, ataingia motoni. Kwa maana niddan ay shabihan maabudan, sawa kana sanaman au wathana. Dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto, sawa, kwa sababu anaabudu kingine asichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakifanya kuwa ni shabihi wa Allah, ni chenye kufanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Jabir, wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna, yoyote atakayekutana na Allah na hamshirikishi Allah na kitu chochote ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha yeye Allah na kitu, dakhala an-nara, ataingia motoni. Shirki kitu kibaya jamani, msiwasikilize watu hasa wenye kufanya shirki. Wanataka kundi la watu kupitia sheitani, sheitani anawatumia wao, wanawaambia bwana, msikubali, msiwasikilize, waongo, hata wao pia. Kumbe hata wao, basi twendeni. Wanafanya shirki kwa sababu, kwa maana kwa eti kwa madai ya kwamba watu wote wanafanya hiyo shirki. Ni ipi hukumu ya mwalimu ambaye anawafundisha wanafunzi itikadi hii ya kwamba mwanadamu alikuwa ni sokwe, na ni zipi nasaha zenu kwa? Tunasema hii ni itikadi ya batili, itikadi ya kufuru, ya kupingana na Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu Qur'an imeweka wazi kabisa asili ya kuumbwa mwanadamu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Asili yake ni ipi? Ameumbwa kutokana na nini? Mwanadamu wa kwanza ni yupi? Kwa hiyo wewe ukiwa wazungumza wapingana na Qur'ani na uhalisia ulivyo na ushafahamu, basi ujue kwamba unabeba mzigo mkubwa wa madhambi wa kuikufuru Qur'an na kupingana na yale yaliyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu atakiwa hata kama ni mwalimu amefika ni somo alisomesha, alibainishe tena vizuri na alibeze jambo hili kwa nguvu kubwa kabisa, na awatie ujingani wenye fikra hizi kwamba hawa watu wajinga, majahili wasiofahamu. Azungumze kwa lugha ya kulikebehi jambo hili, sawa? Si jambo zuri. Na hata kama katika mtihani utakuja kwamba asili ya mwanadamu alafu ikatajwa sokwe sio nini, uchague pale ikawa A sokwe, sawa? Wewe taja ile ilikuwa asili ya kweli, kosa swali hilo. Kosa kwani nini? Kosa swali moja, tafuta nini kwa? Alafu inaonekana nchi nzima wanafunzi wote swali hilo wamekosa, itakuwaje? Kila atakaoulizwa sokwe no. Lakini watu wapenda dunia shekhe, mtu yuko tayari kujibu sokwe ndio, akachagua A sokwe, ajua kwamba huu ni uongo, inapingana na Qur'ani, lakini ndio kashapatia. Na maswali kama hayo ya kipuuzi huwa hayaachwi, kila mtihani itakuja, ili mradi mjibu vile wanavyotaka wao. Hata wao wenyewe wajua kwamba huu ni uongo, wao wenyewe sio kama wajui, lakini si kwa nini, ni si kwa sababu gani, wallahu a'lam. Mitaala ya ajabu kabisa, hii ni mitaala ya mkoloni ndio waleta mambo haya. Kwa hiyo watu wasome tauhid, wakisoma tauhid na Qur'an hawezi kukubali ujinga kama huu, au itikadi ya kwamba asili ya mtu mweusi ni laana aliyolaaniwa Kanani, ambaye atokana na uzao wa Ham. Haya sasa kosa kalifanya mtu mwingine, maana wanasema kosa kalifanya Ham, vipi alaaniwe Kanani ambaye sasa ndio upatikana uzao wa watu mweusi? Mnifahamu? Alafu ni uongo uongo, na jambo hili linatajwa ndani ya vitabu, lakini ni upotoshaji uliowekwa na baadhi ya wazungu, wakaingiza maandiko yao wanayotaka ndani ya Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaipotosha Taurat na Injili. Kwa katika vitabu vya Wakristo ndio kuna asili jambo hili, akikebeiwa mtu mweusi. Wanawachuoni wa Kiislamu wote wamelikataa hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema wazi, la fadla liarabiyin ala ajamiyin, kadhalika la fadla liman ajamiyin ala arabi. Sawa, hakuna fadhila yoyote kwa mtu Mwarabu juu ya mtu Mwajemi na Mwajemi juu ya Mwarabu, wala hakuna fadhila yoyote kwa mtu mweupe juu ya mtu mweusi, wala mtu mweusi juu ya mtu mweupe. Kwa si laana. Alhamdulillah ala kulli hal. Nasallu Allah al-afiyah wassalam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.